Hii ndiyo hali halisi ya shehia ya Mnarani. Licha ya wananchi kupatiwa elimu, kupewa mafunzo mbalimbali kuhusiana na usafi wa mazingira, lakini bado wamekuwa wanakaidi amri hii. Hapa tumezungumza na sheha wa shehia ya Mnarani, Ramadhan Abdallah Rajab, anatuelezea hali hii inasababishwa na nini na hali hii inatokana na nini. Twende tukamsikilize sheha wa shehia ya Mnarani, anatueleza kuhusiana na hali hii ya uchafuzi wa mazingira katika shehia hii.
Mimi naitwa Ramadhani Abdalla Rajab, sheha wa shehia ya Mnarani. Katika shehia yangu hii ya Mnarani naweza kusema kwamba kuna changamoto kubwa sana ya majaa ya taka. Hali halisi kama inavyoonekana, changamoto ipo, uchafu kama ulivyoonekana, taka zimerundikana, lakini haya yana maelezo yake, si kama hayana maelezo, yana maelezo yake kwa nini inakuwa hali kama hii. La kwanza sisi tuliwajibika na tulikuwa tuna mpango maalumu wa taka za shehia kushughulikiwa na baraza la vijana. Baraza la vijana walikuwa wanachukua hizi taka, japo katika hali ngumu, katika dhiki walikuwa wanachukua, kwa sababu tulianza na hali nzito. Tulikuwa tumeanza na zana za kuchukulia hiyo taka zenyewe, kwanza hakuna maelbero, lakini vijana nao katika hali kama hiyo iliyokuwa ngumu walifika pahali wakachoka, ikawa mabero ni hali ngumu sana. Sasa hiyo ilikuwa ni tunasema ni mwanzo wa kuweza kufanikisha uchukuaji wa taka katika shehia. Lakini katika uchukuaji wa katika shehia kuna changamoto ambazo zinasababisha tukwame mpaka yafikia haya. La kwanza, changamoto ya kwanza iko kwa wananchi wenyewe. Wao ndio wahusika wa 75% wanaotuharibia hichi kitu. Kwa sababu leo mwananchi wanagawika sehemu mbili. Kuna mwananchi unaweza ukamwambia kwamba kuna ukusanyaji wa taka, tutapita majumbani na kwa mwezi utatoa shilingi 4,000, lakini unaweza ukapata nusu wakawa wanatii lile jambo, lakini nusu wao wakaona kama kwao ni udhia. Hilo si jambo la ajabu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kaumba sehemu mbili, moto na pepo. Wako wanaotaka pepo, wako wanaotaka moto, kwa sababu moto unautaka mwenyewe na pepo utaitafuta mwenyewe. Sasa anayekubali kwamba achukuliwe, utapita kwenda kumchukulia. Yule asiyetaka kwenda kuchukuliwa anasema yeye hataki. Yeye unajiuliza anazitupa wapi? Matokeo yake ndio yeye anayehusika kuja kuweka katika sehemu ambayo nyewe mmeamua kuweka. Yeye anapenya penya ndo anaenda kuziweka pale. Tatizo kubwa anaikimbia 4,000. Anasahau 4,000 inaweza ikawa na faida ndogo kuliko tatizo analosababisha yeye. Lakini kuna mwingine anakubali yeye hana tatizo. Kuna mwingine anakubali, lakini pia ukienda kukusanya hizo pesa yanaanza matusi kwanza. Atatukana, atasumbua. Sasa kutokana na mfumo kama huu tunakuwa tunakwenda nao sisi, unaturudisha nyuma. Lakini chingine kama haitoshi, hili tunalitamka kwa wazi, wala halitaki kificho. Uchache wa magari ya kuchukua hizi taka, hatuna gari. Hapa ndo tunapokwama, tunajiuliza tufanye nini. Nasema kwa sauti pana hiyo hiyo, gari hatuna, wala municipality haina gari za kutosha za kuweza kukidhi kufanya kazi hii, hawana manispaa. Hilo jambo nalitamka kwa sababu na hakika kwamba gari hatuna. Nikisema tunazo nitakuwa nasema nini sasa? Hatuna. Lakini tukipatiwa gari, tukiwa tuna usafiri mzuri wa kuridhisha, basi ile swala linaweza likaondoka mara moja. Lakini kama si hivyo, ile swala litaendelea kudumu. Mbovu ushiriki wa wananchi katika usafi wa mazingira mbovu, tena mbovu sana. Na mbovu wenyewe nikisema kwamba wachia taka, hata maisha wanaoishi katika majumba yao, na unakuta mwitu kama hivi, unakuta mwitu tu nyumba, mtu nyumba yake mwenyewe nyuma, lakini kusafisha mwitu hawezi, karo zinavuja, hataki. Ukimwambia mnasokotana, na wewe unakuwa wakati mwingine huna zaidi ya kumwambia, kwa sababu hukupewa rungu mpige, kwamba mpige mtandike rungu. Sasa hii nadhani tungeshirikiana na municipalities kupitia kitengo cha watu wa Mtambuka hawa, basi ingelikuwa busara wao wakashuka huku chini. Wakishuka huku chini, wale wenzetu wao wana vielelezo vya kuweza kumbana mtu ambaye anakuwa mkaidi wa hivi, anapewa barua ya onyo, anapewa faini za papo kwa papo.
Sheha hajapewa faini papo kwa papo bado. Hii naweza kusema labda sasa elimu tutumia chuo kikuu, lakini ya primary na sekondari tushawapa vya kutosha, na hakuna mwananchi mmoja anaweza kusema kwamba hajui umuhimu wa usafi au hajafikiwa kuambiwa swala la usafi. Kila mmoja kishafikiwa, ila sasa labda tufanyie chuo kikuu, inawezekana. Athari za kiafya hazitaki tochi, kwa sababu hali ikishakuwa kama hivi, hii inajieleza kwamba tokeo la hapa ni maradhi ya matumbo, kuharisha, ndio kitachotokea, kwa sababu hili sio jambo jema, hili ni jambo baya, chafu, uchafu huu. Sasa uchafu ukazae wema toka lini? Athari yake ni maradhi, kuharisha na kutapika, hata maradhi ya macho yanatoka na humu. Kwa maana hiyo athari zake ni hizo. Wananchi na zaidi wakiwa watakuwa wanaona hili tukio ambalo tunalitengeneza hapa, waondokane na dhana potofu na wakubali kukaa na uongozi wa shehia. Tunapopanga program zetu wakubali tuzichukue tende nazo vizuri. Mwananchi huyu huyu anaweza kalalamika pana taka, pana uchafu, lakini yeye ndo wa kwanza anatupa yeye. Sasa mimi maoni yangu ni hayo, wananchi wao wasikivu, tushirikiane. Sheha peke yake ile haliendeshi bila ya wao, lazima tuwe na wao ndio tutakwenda vizuri na hili jambo. Hatua ya kwanza ni kumwambia, ndio hatua ya kwanza, kwa sababu si hatuna hatua zaidi ya hivyo. Ndio maana nikaomba municipalities tuwe wanakuwa karibu na sisi, ili mbona wanapotamani wanakuja na wanakuwa nazo fomu zao za kumjazisha mtu, basi wawe na sisi Bennett bega kwa bega, mfano wa nguo na mwanadamu aliyevaa nguo, na wao tuwe nao. Sasa wale ndio watakaokuwa wanatoa zile adhabu kustahiki na hali halisi ilivyo.
VOP TV imefika hadi Baraza la Manispaa Magharibi B Unguja na kukutana na afisa wa Baraza la Manispaa Magharibi B Mohamed Saidi Abdallah na kutaka kujua ukweli wa tatizo hili kwa Baraza la Manispaa.
Jina langu naitwa Mohamed Saidi Abdallah. Ni afisa mazingira Baraza la Manispaa la Magharibi B, lakini pia ndio msimamizi mkuu wa shughuli za usafi katika manispaa nzima ya wilaya Magharibi B. Kwanza naomba nikiri kwamba ni kweli kwenye shehia zetu, miongoni mwa shehia hiyo ya Mnarani, kwenye maeneo hayo zipo taka katika majaa yasiyo rasmi, tena kwa kiwango kikubwa, sio kwa kiwango kidogo. Kweli Mheshimiwa Sheha hajasema uongo, akasema ukweli kwamba sisi vifaa vyetu kwa maana vitendea kazi kwa sasa ni vichache, ijapokuwa tunashukuru mkurugenzi tulio naye sasa Sabra Machano anajitahidi kupambana. Mheshimiwa anapambana kuhakikisha kwamba anazungumza kila kona, anatafuta wafadhili huku na huku, lakini pia bado anatupambania ili tuongeze vitendea kazi pale Baraza la Manispaa. Na hivi karibuni tu tumeleta gari mpya pale. Gari ile tulioileta na gari nyingine ambazo zinaendelea kuja zitakuwa ndio chachu ya kwenda kuyatatua haya. Sisi tuko tayari kama nilivyosema pale mwanzo, kama Baraza la Manispaa tuko tayari kuyaondosha majaa yote yaliyo rasmi na yasiyo rasmi katika maeneo yetu, lakini na wananchi bado, kwa sababu wananchi ndio wanakwepa hii tozo. Iwe kweli sisi tuna tatizo la magari, lakini kama ingelikuwa sheha anakusanya fedha vizuri, angeweza kukodi gari nyingine akaziondosha zile taka. Ingelikuwa kweli wale wananchi wote wanapeleka taka zao kwenye utaratibu wa vile vikundi tulivyoviratibu, tusingekuwa na majaa yasiyo rasmi. Yani nikwambie ndugu mwandishi wa habari, gari haiendi kwenye nyumba ya mtu kuchukua taka, isipokuwa kuna watu wanakwenda kuchukua taka kwenye nyumba ya mtu anazipeleka kwenye collection point. Kwa hiyo kama yule mtu anakwenda anapata taka zenye uwezo wa kubebwa kwenye labda tuseme nini, gari gani? Au tuzungumze labda FAO, ile gari zetu kubwa. Halafu lakini huku mtaani kuna taka zimekaa zinatakiwa kubebwa na FAO mara tatu, ambazo zenyewe hizo zinaenda kubebwa, zinaenda kutupwa tu kwenye majaa. Magari ya ng'ombe usiku na mchana yanazunguka huko yanakwenda kutupa taka. Sasa hebu niambie, halafu ukusanyaji wa fedha, wewe unatakiwa uondoshe taka zenye thamani ya fedha labda milioni 5, lakini unakusanya milioni 1. Hizi milioni taka za thamani ya milioni 4 anaziondosha nani? Kwa hiyo wangekuwa wanalipa vizuri, wangekuwa wanatoa taka zao kwenye utaratibu wa vile vikundi tulivyoviratibu. Mheshimiwa Sheha anajitahidi kusimamia na wanajitahidi masheha wetu, basi tusingekuwa na taka. Hata kama tungekuwa sisi manispaa hatuna gari mathalan, lakini kwa sababu vile vikundi vinalipwa vizuri na sisi ni wasimamizi wa shughuli zile za usafi, tungekuwa tunawasimamia vizuri. Kwa hiyo hakuna haja ya kusingizia tu kwamba hatuna magari. Ni kweli magari yetu ni machache, lakini je, Wananchi na wao hili swala wanalichangia vizuri? Kwa sababu jambo la kwanza mwananchi alipe ili tuweze kuondosha taka. Lakini jambo la pili, mwananchi yenyewe atoe zile taka zake kumpa mtu rasmi aliyerasimishwa. Lakini kama we humpi, kama hulipi, halafu unachukua unakwenda unazitupa tu from nowhere, manake unaanzisha tu majaa yalikuwa sio rasmi. Unadhani wewe ndio utasubiri serikali iwe na magari milioni? Hata kama manispaa itakuwa na magari milioni, bado tu kama wananchi wetu hawajaerevuka, hawajafahamu, hatutakuwa na uwezo wa kuondosha, kwa sababu wananchi watakuwa wao wanakaidi maagizo ya serikali ya kuwa na majaa yaliyo rasmi, yani collection point ambazo zinaratibiwa vizuri. Lakini sisi haturatibu, wao wanajitupia tu. Wewe ukiangalia kama hilo jaa ambalo tumelizungumza leo hapa, lile sio collection point, ile ni sehemu ambayo wananchi wameamua kwenda kujitupia taka hapo kwa kukwepa kodi, kwa kukwepa tozo hii ya ukusanyaji na uondoshaji wa taka. Basi mtu anaona akishatupa pale basi. Lakini leo nikikwambia wewe twende tukaondoshe trip pale, utaziona tuondosha trip zaidi ya 15, zaidi ya 20, ili tuondoshe gari yetu pale iende ikifike Kibele itatumia zaidi ya lita 30 kwa trip moja. Hebu wewe piga mahesabu mara 15 mara 20 utakuwa tumetumia lita ngapi za mafuta ambazo wewe mwananchi umekaa tu nyumbani kwako umechukua, umetoka kwa mguu umeenda kutupa taka, kila siku unatupa pale taka. Kwa hiyo bado tunapaswa kuamini kwamba Baraza la Manispaa lina wajibu mkubwa wa kusimamia hizi shughuli za usafi, lakini bado mwananchi yeye ana wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo ameguswa kila sehemu. Yeye ndo mchafuzi wa mazingira, yeye ndo yupo mtaani, yeye ndio ameguswa kwenye engo ya dini, yeye ndo ameguswa kwenye engo ya serikali.
Kama tulivyomsikia Sheha wa shehia ya Mnarani Ramadhani Abdallah Rajab alivyotuambia kuhusiana na utupaji huu wa taka na uchafuzi wa mazingira katika shehia yake unahusika sana na wananchi wenyewe. Ipo haja kwa serikali husika ikiwemo manispaa kuliingilia kati swala hili, kwani maradhi matumbo ya kuharisha yanatokana na taka hizi. Ukizingatia kipindi hiki cha mvua kinaweza kusababisha maradhi ya mlipuko katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kinga ni bora kuliko tiba. Nikiripoti kutoka hapa shehia ya Mnarani, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.